Uwe na viwanja Uganda, unatakiwa uwe na shule kila kona. Sema tena amina. Hizi ni baraka zetu. Mungu ametuambia tuende tukatawale. Muulize jirani yako, unatawala nini? Nendeni mkatawale samaki wa baharini. Pale nyumbani kwako unafuga hata bwawa la samaki. Nendeni mkatawale hata ndege wa nini? Wa porini, wa angani. Nendeni mkatawale madini. Nendeni mkatawale nchi yote. Wewe unatawala nini? Wewe unatawala watoto tu. Bwana Yesu sasa. Tunatawala watoto tu. Bwana Yesu sasa. Maana hapo. Bwana Yesu sasa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Katawale mali. Sema tena amen. Haleluya, haleluya. Kama unaamini sema napokea kwa jina la Yesu. Yesu alifanyika laana ili kututoa kwenye umasikini. Umasikini unatesa. Umasikini ni shida. Wakati mwingine hata kuna wapendwa unaweza ukawapoteza kwa sababu ya nini? Ya umasikini. Sasa unakutana na mtu unamhubiria. Yule mtu unapomhubiria ghafla anakuambia kwamba sijala, ni tangu jana sijala. Bwana Yesu sasa.
Amen.
Sasa ungekuwa umebarikiwa, sitakiwa. Biblia inasema na jamaa zote watabarikiwa kupitia wewe. Mtu umemhubiria Mji Mwema, anasema sina nauli ya kutoka Mji Mwema mpaka hapa. Mlokole kabisa umekuja hapo umeshindwa kumpa nauli ya kufikia hapa. Vipi? Yaani umemhubiria mtu Kimena, umemhubiria mtu Makambako kwamba fika kwenye madhabahu, ghafla anakuambia kwamba sina nauli ya kutoka Makambako kuja hapa, unashindwa kumpa. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapotea kwa sababu ya nini? Ya umaskini. Maana anasema kwamba utakapobarikiwa na jamaa zote watabarikiwa kupitia wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.